Ahlan na marhaba mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni matumaini yangu kuwa u mzima na buheri wa afya sawia na hapa. Karibu kwenye meza ya habari za magharibi zikiwa zimetimia saa 2 za jioni saa za Afrika ya Mashariki. Nafahamika kama Juma Ng'etich. Tunamwananga taarifa ambapo Rais William Ruto amepokelewa rasmi mjini Pretoria na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa katika ziara yake inayotarajiwa kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kiuchumi kati ya Kenya na Afrika Kusini. Mazungumzo kati ya viongozi hao wawili yanatarajiwa kuangazia biashara, uwekezaji na ushirikiano wa kikanda. Maswali yameibuka kufuatia kupatikana kwa shilingi milioni 65 taslimu katika nyumba ya afisa mkuu wa kaunti ya Nairobi anayesimamia mipango ya miji baada ya maafisa wa tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC kuvamia makazi yake eneo la Syokimau. Operesheni hiyo ni sehemu ya uchunguzi au ukaguzi unaendelea kuhusu madai ya ufisadi na matumizi mabaya ya afisi za umma.
Today's operation yielded valuable evidentiary material to support the ongoing investigations, which include Kenya shillings 51,300,000 shillings, that is Kenya shillings, and US dollars 113,000 US dollars. The US dollars is approximated to be about 14 million, thereby giving us a total of about 65,300,000, which was recovered at his residence in Syokimau within Machakos County and in the boot of his vehicles. Other valuable evidence recovered include several title deeds, motor vehicle logbooks, laptops, land registration documents, motor vehicle sale agreements, approval plans from Nairobi County Government, mobile phones, and other digital electronic accessories that will support the ongoing investigations.
Wengine kulikuwa mwanawe marehemu Wangari Maathai ambaye alikuwa mwanaharakati wa kutetea mazingira nchini, ametuzwa tuzo ya National Order of Merit na taifa la Ufaransa. Wanjira Maathai amepewa tuzo hiyo kwenye hafla iliyoandaliwa kwenye msitu wa Kakamega na balozi wa Ufaransa nchini kwa niaba yake Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Wanjira amedai kuwa tuzo hiyo imetokana na juhudi zake za kulinda mazingira nchini.
Today we have awarded here in Kakamega Forest the highest award given by the French Republic to a fantastic personality, Wanjira Mathai, for her great achievements in terms of fighting for social and climate justice, for championing the cause of environment and human dignity.
This is more than an award, everybody. This is a recognition of a commitment, a responsibility, an invitation That what we are doing here is work that we are committed to. It is actually not work. It is a journey we are all invited to take.
Wakazi wa kaunti ya Busia wametakiwa kuifahamu vyema katiba ya Kenya ili kushiriki kikamilifu katika mijadala kuhusu mswada wa fedha na kufanya maamuzi yenye ufahamu wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
How Wakenya wanaweza husika kivipi? Na sisi kama washikadau lazima tupate kuelimika vizuri ili tuweze kuchagua wale viongozi na kuhakikisha kwamba tumeweka watu ambao wanatii na wanaheshimu sheria, haswa zile vitu masuala ya kuheshimu matumizi ya fedha.
We are investing a lot in, for example, governance and even electoral processes. And whenever citizens are not aware ama hawajaweza kujua ni nafasi gani ambao wanafaa kuchukua na ni wakati upi, tutaona kwamba itakuwa ni processes tu ambazo zinafanyika bila kukuwa na ile uhalisia ama the representation strong.
Wananchi walikuwa hawajui maneno mingi kuhusu IEBC kwa sababu ile picture ambayo IEBC iko nayo kwa wananchi ilikuwa ni picture ambayo sio nzuri. Unaona kwamba trust ya wananchi kwa IEBC ilikuwa imeisha, lakini tulipokuwa katika huu mkutano tumeweza kuelimishana zaidi na wakajua kwamba IEBC inafanya kazi yake.
Sisi kama washikadau katika hali ya uongozi pamoja na uchaguzi, tukija pamoja na kuwa na mazungumzo kama haya, yataweza kuhakikisha kwamba wale ambao watakuwa wanawania viti vya uchaguzi mwaka 2027 wataweza kuzingatia hali ya utulivu na kuhakikisha kwamba tuko na mashindano ya kidemokrasia yaliyo na usalama na haki kwa kila mtu.
Inaweka wawaniaji haswa wa kike wanakuwa na msongo wa mawazo, wengi wanapoteza uhusiano mwema na familia, wanapoteza mali yao na wanapoteza urafiki, wanapoteza hata ufadhili. Serikali ina wajibu wa kuhakikisha ya kwamba kuna bajeti imetengwa ya kuhakikisha kuwa wanapewa maandalizi mazuri.
Kwingineko ni kuwa vijana pamoja na baadhi ya wagombea nyadhifa mbalimbali kutoka jimbo la Bungoma wamejitokeza wazi na kulalamikia ukosefu wa maendeleo katika eneo zima la Magharibi, huku wakikashifu baadhi ya viongozi kwa tuhuma za kutosukuma gurudumu la maendeleo katika eneo hilo, hususan jimbo la Bungoma. Hata hivyo, wamempigia debe katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kwa harakati zake za kisiasa na kudai kuwa watamuunga mkono hadi debeni uchaguzi mkuu ujao wa 2027.
Majira ambayo yako saa hii, soma siasa saa hii ni tofauti na siasa yenye ulikuwa unasema umekaa katika siasa muda mrefu. Siasa ya KANU tunajua umekaa ndani, siasa ya Kibaki, siasa ya Uhuru na saa hii siasa ya Ruto. Nyinyi ni baadhi ya viongozi ambao mmemess jamii ya Mluhya. Liwe liwalo, Waluhya wataishi wakilia kwa sababu yale ambayo mumeyafanya kwa ajili ya Mluhya. Ya kwanza, Lusaka, unapopiga kifua kwamba Edwin Sifuna hana pesa, nataka nikutume ground usome kwamba Wakenya wengi kwa sasa wanakataa serikali uliomo ndani kwa sababu serikali hii imewafanya Wakenya wengi ni maskini, na ndiposa hao maskini wanaimba Edwin Sifuna for president. Hiyo number one, Lusaka. Number two, Lusaka, wewe ndio baadhi ya governor, naweza ita governor ambaye hana mwele, a useless governor.
Correct.
Hatuna mradi wowote since 2022. Na hiyo tunataka kama one term team, tunataka ututoe, utuite, utusimamishe kwa mradi ambao umeufanya. Unaposema Sifuna hana pesa, huyo Ruto ako na pesa, ni sawa, tukatai. Mbona pesa zetu za county unaenda empowerment all over Western ukitumia pesa ya county government ya Bungoma? Hiyo ndio swali. Ya pili, Nzoia Sugar Company, pesa yote ulipeleka wapi? Kwa Ruto. Sababu gani? Na ana pesa. Kiwanja ndege imeenda kwa sababu ya Ruto. Ni Sang'alo Institute, shamba ekari 100 umepea East Africa University ambayo inahusishwa na Ruto. Mbona kama ana pesa angenunua shamba yake? Sisi tunajua wewe ndio umefanya Bungoma imerudi nyuma kabisa, na Mulembe Nation Nyinyi ndio mmeletea Mulembe Nation hizi heka heka zote ambazo wananchi wa Mulembe Nation wanapitia na changamoto ambazo wanapitia katika ukulima wa miwa.
Harambee! Bas, mimi naitwa Harun Suleiman na mimi nakaa Bungoma katikati ya town. Na ukiona wangwana hao wenye wako hapa wote wanatoka katika sehemu mbalimbali ya kaunti ya Bungoma. Na leo tuko hapa kujibu watu ambao kwamba wametukosea heshima kama watu wa Western Kenya na kama watu wa Bungoma. Juzi nimesikia Mheshimiwa Governor Lusaka akisema ati tuliona ndege yao na tukatoka mbio tukatoroka. Mimi nataka nieleze Lusaka, sisi na nyinyi tulimalizana kitambo sana pale Kabuchai. Mlikuwa mnasema mtakuwa na ma MCA kwa kila village na wewe mwenyewe utakuwa kama kwa command center. Lakini bado tulikutandika. Sasa hatuwezi kuogopa timu ya two term. Pili, mimi nataka kusema nyinyi mnasema ati Mheshimiwa Sifuna hana pesa. Ni sawa, Mheshimiwa Sifuna hana pesa. Hana pesa ni kwa sababu hajaiba Nzoia Sugar akakula hiyo pesa mandazi. Hana pesa ni kwa sababu hajapatiana kiwanja ndege kwa Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa Sifuna hana pesa kwa sababu hajatumia pesa yoyote ya wizi na watu washampenda. Na sasa mimi nataka kusema kama nyinyi mko na pesa, tuko tunapanga mkutano mkubwa sana hapa wa Sifuna. Kujeni na hiyo pesa yenu, mupatie watu wasikuje kwa hiyo mkutano, tuone kama mtaweza kufaulu.
Mimi nataka viongozi wa Luhya ambao wamekaa hapa karibu miaka 40 watoke waje new generation i take over. Hiyo ni point 1. Point 2, maneno ya Lusaka na Weta kusema Sifuna ni moto ya Masakari. Moto ya Masakari, afadhali moto ya Masakari kuliko nyinyi hata hamuna kiberiti ama kiberiti yenu ilinyeshewa. Si ndivyo? Nyinyi hamwezi hata washa kiberiti, hamwezi washa kiberiti Bungoma, hamwezi itisha mkutano yote hii Bungoma watu kakuja. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, hao watu wanakudanganya, wanakula pesa yako bure. Ngawaje pia mmeuza Nzoia yetu, mmekula, kuleni tu laana za watu wa Bungoma. Damu ya watu ya Bungoma, ya maskini, ya mama, ya mayatima iko juu yenu. Asanteni sana.
Mdosi. Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Kevin Sambamba. Mimi ni mkaaji wa Sitikho Ward, pia nawania kiti cha MCA katika ward ya Sitikho. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya marafiki na vijana kutoka Bungoma, vijana ambao wana support Edwin Sifuna. Sisi kama vijana tuko tayari na tumejipanga. Nataka kuomba viongozi wetu ambao wanadharau kijana wetu kwamba yeye amepigiwa kura mara moja hawezi. Wewe umekuwa kwa bunge kuanzia 1992. Uko na nini? Umetufanyia nini hii Bungoma? Wewe umesimama mahali ukasema sisi tu support Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ukasema Ruto akiwa hapa aseme hizi nyumba ziangushwe, barabara inapita. Nataka kukukumbusha Mheshimiwa Wetangula. Mheshimiwa Ruto amekuwa Bungoma akatuambia atatuletea machine hapa Nzoia mpya. Alileta ama hakuleta? Hakuleta. Hiyo ni uongo si uongo? Uongo. Mheshimiwa Spika Wetangula, Mheshimiwa Ruto amekuwa hapa juzi akatuambia kwamba njia ya kutoka Musikoma kwenda Dorof inaisha in the next 6 months. Sasa imeisha haijaisha? Haijaisha. Sisi tumechoka na uongo. Mheshimiwa Spika, tunakuomba heshimu mtoto wako anaitwa Edwin Sifuna. Kama haumtaki wewe usimuongelee. Na bado Sifuna amekuja matanga, mnalia, mnanyamba. Bado tunapanga tukuje sasa Bungoma baada ya kutoka Meru ama Machakos. Tutakuja Bungoma tuhakikishe kwamba Mheshimiwa Sifuna tunatembea na yeye, na kuomba uachane na sisi. Kama utatupigia kura utuachilie. Kama mnasema Sifuna hana pesa, sisi ni wapiga kura tutampigia. Sifuna hana pesa sababu hajajengewa nyumba na serikali. Sifuna hana pesa sababu hajakula pesa ya Nzoia. Sifuna hana pesa kwa sababu hajakula pesa ya njia hapa Bungoma. Tunaomba muachane na kijana wetu tutembee na yeye. Harambee!
One time. Kwa majina naitwa Martin, mkazi wa Bungoma. Nataka kuuliza Lusaka, nimeona Lusaka akisema Sifuna hana pesa. Ndipo atoka aende mkutano lazima achangiwe pesa. Nataka kuomba Lusaka, kama kuna siku Sifuna alikuomba pesa, tunakuomba tukurudishie pesa.
Tuchange
Tuchange tu tukurudishie pesa, ndio usitembee ukisema ndio Sifuna atembee lazima achangiwe pesa. Wewe tunajua uko na pesa. Street ya Ekero inanuka mafi. Mbona hiyo pesa usitumie pesa kuosha Bungoma? Wangamati alitengeneza hii Bungoma akaiwacha ikiwa safi. Stadium iko na nyasi ndani, imejaa nyasi. Usitumie pesa yako utengeneze Bungoma inuke marashi mzuri. Mheshimiwa Lusaka, Tulikuwa tunakuheshimu, lakini mahali umefikia kuguza Sifuna, tunakuombea tu Mungu. Sifuna aongoze hii nchi akiwa rais, kama bado wewe ni mzima, tukikuona ni Lusaka ulidarau Sifuna. Na nisio oleka nisiko ni mao. Asante.
Na labda kauli
Chafu ni roho ya kutaka kuua mtu.
Roho ya Lisa.
Roho ya Lisa. Juu ya maisha ya Mungu, maisha ya mtu huwezi mpangia ati hatafika siku fulani. Yeye anajuaje Sifuna atafika hiyo wakati?
Na pia walikuwa wamesema mara ya kwanza kwamba atafanya mkutano mmoja. Tumefanya mikutano ngapi?
Sasa hii inaenda zaidi ya 8.
Sisi tunaomba Weta na Lusaka waende hata hapa Kakamega tu. Waende mkutano.
Waitishe Waitishe mkutano mmoja.
Tuone kama watatoa mkutano kama ya Sifuna.
Hiyo ugali ya Masakari lazima itaiva.
Hiyo moto ya Masakari, Masakari ndiyo anawasha hiyo Bikenga. Bikenga haiwezi waka bila Masakari. Lazima uweke karatasi moto na ichome. Hata hiyo karatasi Bikenga ikikosa inaweza choma ugali na ugali hivi.
Asante sana kwa majina, naitwa Wafula Emmanuel, mwanzilishi wa kikundi cha Western Youth Caucus hapa mkoa wa Magharibi. Mimi nachukua fursa hii kushukuru sana viongozi hapa Western ambao wamejitolea muhanga na kushikilia kijana yetu Edwin Sifuna, tukianzia Trans Nzoia mpaka Vihiga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Hamisi, Mheshimiwa Boni Khalwale, Brian Lishega, Oundo na Odilo kule Busia ambao wameshikilia kijana wetu. Sisi tunawashukuru sana kwa hilo na tunawaambia kwamba msitishwe na mtu yoyote. Tusimame imara ili tutoe huu uongozi mbaya ambao tumekuwa tunaona mkoa wa Magharibi. Sisi kama vijana tuko nyuma yenu na tutazidi kuwaombea na tutazidi kusukuma gurudumu letu.
Sadakta mpenzi mtazamaji, kufikia hapo niruhusu nipate kopo la maji, lakini nikirejea nitakuwa na mengi zaidi. Usikwende mbali.